Si ya kwamba alikuwa hajawahi zaa, alikuwa amezaa watoto wengine, lakini akazaa mtoto, na wakati huo sheria ilikuwa inaendelea, na Bible inasema mama akaamua kuficha mtoto wake.
Amen.
Sasa soma. Akafanya nini? Akaamua Kutoka 2 chapter 1, chapter 2 number 1.
Kutoka 2 kuanzia mlango wa kwanza. Basi mtu mmoja naye mwanamke huyo akapata mimba.
Akaoa mwanamke Mlawi akapata mimba. Sasa hapa kwa ujue watu wanapooana hawaendi kukaa wapige story, mimba inafaa ipatikane.
Amen.
Haleluya.
Mtoto huyo ni mzuri, Akamficha kwa miezi mitatu.
Ni mzuri. Akaficha mtoto kwa miezi mitatu.
Amen.
Amen. Tunaenda tu pole pole manake
Ni mzuri, akamficha kwa miezi mitatu.
Akamficha kwa miezi mitatu.
Tatu. Lakini alipoona hawezi kumficha zaidi, akamtengenezea kisafina cha mafunjo.
Tupate wamama ambao wako na akili ya kufikiria kufanya vitu. Umesikia mume ako hapa? Umesikia mume ndiye anatengeneza? Mume hata ako kazini. Mke alipozaa mtoto yeye ndiye amesikia uchungu, ndiye alibeba mtoto miezi 9, 9, 9. Unajua mtoto akifikia miezi mitatu,
Akamtengenezea kisafina cha mafunjo. Akakipaka lami, kisha akamweka huko mtoto ndani yake. Akakificha katikati ya mtende kando ya ukingo wa mto Naili.
Alipotengeneza akaenda kwa mto kasafina hapo akaweka.
Dada huyo mtoto akasimama mbali ili kuona kinachompata mtoto.
Sikia. Sasa mtoto huyu utamjua jina, ngoja tu. Amen. Usikuwe na mbio.
Mka mtoni Naili kuoga.
Unaona timing? Ni vizuri kujua masaa ya baraka yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vizuri kukua spiritual sir. Kujua time yako ya kubarikiwa. Ni vizuri kuwa na timing kwa wakati wa wewe kukombolewa. Wakati unajua masaa utabarikiwa. Wakati unajua masaa ya uponyaji, uponyaji wako unakuja na unaponywa.
Amen.
Farao, ndipo binti Farao akateremka mtoni Naili kuoga.
Yes.
Nao wahudumu wake wakawa wametembea ukingoni mwa mto.
Yes.
Binti mfalme akaona kisafina katikati ya manyasi. Akamtuma mmoja wa watumwa wake wa kike kukichukua. 6. Alipofungua kisafina akaona mtoto ndani yake.
Alipofungua kisafina, naomba Mungu akiweka kisafina alafu uende katika mikono mizuri, mikono ambazo utalindwa, mikono ambazo zina baraka. Naomba ukutane na watu wazuri kwa maisha yako. Naomba Mungu akuconnect na good people in your life in the name of Jesus. Hey!
Hey!
Alafu ikasema nini?
Mtoto alikuwa akilia.
Hey!
Akahurumika, akamuhurumia. Akasema, Huyu ni mmoja wa watoto wa Kiebrania.
Akasema nini? Hey!
7.
Hey!
Ndipo dada wa huyo mtoto akamuuliza.
Dada ako hapo karibu. Sikiza hiyo story. Sikiza story. Wakati mtoto anapatikana, kasafina kanafunguliwa, dada ya mtoto ako hapo, anajifanya mjui. Akasema nini?
Ndipo dada wa huyo mtoto akamuuliza binti Farao, je, niende nikakutafutia mmoja wa wanawake wa Kiebrania akulelee huyu mtoto?
Akaoto.
Amen.
Pata kibali.
Amen.
Hata kwa wale ambao yani pata tu kibali. Mahali ulikataliwa pata kibali.
Hallelujah.
Mahali ushawahi pata kazi ukakataliwa, pokea kibali. Receive your favor.
Amen. I receive.
Hey.
Hey.
Hallelujah.
Amen.
Akaona mtoto, vile mama alipenda mtoto, mtoto wa huyo mfalme alitoa amri uauawe. Msichana wake alipoona mtoto akapenda mtoto.
Amen.
Hata kama wengine wameuawa, wewe hautauawa.
Amen.
Hata kama kuna wengine walifilisika, wewe hautafilisika.
Amen.
Hiyo ninasema kwako. Hata kama kuna amri ilitolewa, yaani hata kama kuna wengine wamemalizwa, wewe hautamalizwa.
Yes.
8. Binti Farao akamjibu, ndiyo, nenda.
Yes.
Yule msichana akaenda kumleta mama ya mtoto.
Sikia. Sikia story.
Najua ni kitambo ulisikia, lakini nataka kuangalia uone ya kwamba vile mambo inakonektiwa, vile Mungu anakuanga ana connect watu. Wakati ameonekana msichana, mtoto msichana, dada yake ako dada yake huyo akauliza yule ameona mtoto, kama ungependa mtu akulelea huyo mtoto, naweza kwenda kutafutia. Akirudi nyumbani akaambiwa tafuta, anarudi kwa mwenye amemzaa, mwenye ako na matiti ya kumnyonyesha, huyo ndio anaachiliwa kama maid. Utapata tabotabo, tabotabo, tabotabo. Waliokutafuta hawatakuona, utaingia kule juu. Ingia ndio tunaingia penye umeambiwa utafika, ndio unafika. Wenye wamesema utaonekana, utaonekana. Wenye wamesema utaoleka, utaoleka. Wenye wamesema utazaa, utazaa.
Binti Farao akamjibu, "Ndiyo, nenda." Yule msichana akaenda akamleta mama wa mtoto.
Akaleta mama wa mtoto.
Binti Farao akamwambia, "Mchukue huyu mtoto unisaidie kumlea, nami nitakulipa."
Akamwambia, Double portion. Unalea mtoto wako lakini unalipwa. Unalea mtoto wako lakini unalipwa. Unalipwa bado. Yaani Mungu afanye kitu kwa maisha yako, kila ambacho hakitakuwa na jasho, kila ambacho hakitakuumiza, unamlea, unalipwa. Ninasema ya kwamba Yesu akikuficha hakuna mtu atakuona, hata Farao hawezi kuona, hata waganga hawatakuona. Ufichwe na Bwana, ufichwe na Yesu. Amen. Kwamba hata kama wengine waligonjeka, wewe magonjwa ipite mbali na wewe, magonjwa ipite mbali na wewe, huzuni ipite mbali na wewe. Pokea hiyo neema. Nzuri, kiende kifanikiwe, watu waoleke waoe, watu waende wazae, watu waende wajenge manyumba, watu waende wafanye kazi kubwa, ministry kuwa kubwa, in the mighty name of Jesus. Amesema mtoto ni wake, mama analea mtoto, anamnyonyesha matiti, mtoto anaendelea kukua, mtoto anaendelea kukua. Naomba ya kwamba chochote ambacho unaanza kiendelee kukua, kikue, hata kama ni mazingira gani. Blood of Jesus ikaingia kwa maisha yako na ikakupa nguvu ya wewe kuendelea kuishi katika jina la Yesu Kristo. Upate mwingine mwenye anakusaidia kidogo kwa Mungu, yaani hivyo tu, anafichwa. Baada ya kufichwa, kinaundwa kikitu kwa maji. Kuna mahali utapitia ufikiri utaangamia, lakini hautaangamia.
Amen.
Naongea neno la unabii, naongea neno la unabii. Kama uko careful utaelewa. Nasema kuna mahali utapitia ufikirie utazamishwa, kumbe hiyo tu ndio njia ya kufika ng'ambo nyingine. Haleluya.
Amen.
Ikaanza hii safari ni ngumu sana.
Yes.
Safari mpaka upitie kwa hiyo maji.
Yeah.
Ako kasafina kanawekwa na mama anabaki nyuma, na Mungu akaingia kwa dada yake, akawa anachungulia, akawa anachungulia.
Amen.
Naomba Roho wa Bwana kuwa anakuchungulia mahali unaenda. Roho wa Bwana awe anakuchungulia mahali unaenda. Roho wa Bwana akuchungulia mahali unaenda. Kuchungulia mahali unaenda. Ukienda kazi atangulie. Ukifika kwa ofisi atangulie. Aambie bosi ya kwamba huyu namjua, mpatie kazi. Roho wa Bwana akutangulie, aingie ndani ya huyo mdosi. Binti Farao alikuwa anakuja kuoga, ako na paunzaza, wanakuja wakaona kitu, akasema hebu tufungue. Walipofungua wakaona handsome boy, akasema no, huyu hatauawa, huyu atakuwa mtoto wangu. Naomba ya kwamba ufunikwe na the blood of Jesus, ufunikwe na blood of Jesus. Hautauawa, hawataua nyota yako, hata hawataua vision yako, ndoa yako haitauawa, masomo yako haitakufa, kazi yako haitauawa. May God protect you. Wakuweke katika mazingira mazuri, hata kama kuna watu wanakuinukia, uwekwe katika mazingira mazuri ya hiyo kipawa kuinuka, uwekwe katika mazingira.
Tafuta ukoo yake, lakini akiwa mdogo hawezi ongea. Ninaomba ya kwamba hiyo baraka ipatiwe nguvu, ipatiwe nguvu mpaka maadui zako washangae. Kumngojea Mungu na tatizo lolote ambalo linakusumbua ujue ya kwamba litasuluhisha na Jehova aliye juu mbinguni. Haleluya, haleluya. Kabla hujaenda Zaburi, some Mathayo kwanza 2:13, 15, ndio tutaenda Zaburi ya mwisho. Hii Mathayo 13, tukisoma hiyo Mathayo hiyo mstari chapter 2 number 13 to 15, tunampata Yesu amezaliwa. Amen. Yesu akishazaliwa, Maria amemzaa Yesu. Biblia inasema ya kwamba kuna mfalme anaitwa Herode, aliposikia mambo hii aliweka amri ya kwamba watoto wa miaka 5 wauawe. Hiyo ni nia ya kusema ya kwamba Yesu akiwa ndani pia apatikane. Maana yake ajui Yesu ndo anafanana, ajui mtoto Yesu sura yake inakaa namna gani. Sasa ili amwangamize, watoto wote wa 5 years wauawe. Haitakumaliza kwa jina la Yesu. Zaburi 41. Daudi kuna time amekonjeka. Kuna time Daudi amekonjeka. Daudi akiwa amekonjeka, marafiki zake wakamtenga, wengine wakaanza kuongea uongo juu yake. Kuanzia mstari ule wa 8. Amen. Sasa kama wamekuja dadi, soma mstari wa 8.
Zaburi 41 mstari wa 8.
Inasemaje?
Biblia inasema ugonjwa mbaya sana ukampata, kamwe hatainuka tena kitandani mwake. Hata rafiki yangu na wa karibu niliyemwamini, yule alikula chakula changu,
Yule alikula chakula changu,
ameniinulia kisogo chake.
Ameniinulia kisogo chake.
Kisigino, kisigino.
Kisigino, eh.
Kisigino chake. 10. Lakini wewe, e Bwana, nihurumie, ukaniinue tena, ili niweze kuwalipiza kisasi. Najua kwamba wamependezwa nami, kwa kuwa adui yangu hanishindi. Katika uadilifu wangu utanitegemeza.
Katika uadilifu wangu utanitegemeza.
Na kuniweka kwenye uwepo wako milele.
Haleluya.
Musi.